Watu wengine wanajaribu kueneza wakisema kwamba Uhuru ndio alichangia Mheshimiwa Raila kuanguka. Hiyo tunaangalia tunaona ni kama jokes ambazo inasambazwa na watu ambao hawana idea.
Hawa wanasema ati Uhuru Kenyatta alichangia Raila kuanguka. Raila hajawahi kupata kura kwa mlima, na Raila alipata kura nyingi sana kwa mlima. Kama angekuwa amechangia, Raila angepata kitu? Hangepata. Wale watu ni pang'ang'a, na hii ile kitu.
Okay, kwa majina ni Charles Mburu. Charles Mburu ni katibu wa chama katika gatuzi ama jimbo la Nakuru, na tuko hapa kama wanachama na pia aspirants ambao wameweza kufika kuweza kushukuru chama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kufanya appointments ambazo alifanya jana. Tuko hapa kumuunga mkono na kuashua kwamba rais wetu wa sita Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i kwamba tuko na yeye na tunashukuru kwa kuadjust chama ili kiweze kukua katika hali ya kitaifa. Tulisema chama cha Jubilee ni chama cha kitaifa. Kwa hivyo tuko hapa kuunga mkono the appointments that were made yesterday. La msingi tunasema Jubilee ikiwa nyumbani tunatengeneza iwe kubwa. Tunasimamia wale ambao wanaitwa minorities, majorities, special interest groups, aspirants wote wa feel Jubilee ndio nyumbani. Kuna mambo ambayo yanaitwa propaganda ambazo watu wengine wanajaribu kueneza wakisema kwamba Uhuru ndio alichangia Mheshimiwa Raila kuanguka. Hiyo tunaangalia tunaona ni kama jokes ambazo inasambazwa na watu ambao hawana idea ambayo ama wanataka kudivert attention yale mambo ambayo tulifanya ama tulipitia wakati wa 2022 election. Kila kitu is in public domain. Tunajua ni nani alisimamia wapi. Tunajua ni at what percentage watu wengine walitokea kupiga kura wakafanya pengine rais angekuwa rais Raila kuanguka ama kupita. Kile ambacho tunasema ni kwamba tuache hizi side shows. Kama wewe umenunuliwa na serikali hii ya Kenya Kwanza, wacha kubeba watu wengine na majina yao. Wewe enda hapo, kula chenye unakula, utakula na familia yako, wachana na Jubilee, wachana na Uhuru Kenyatta. Sisi kama chama cha Jubilee, we really don't have time to respond to those people. Tunataka kwenda mashinani, to recruit members wa join chama, tuweze kufocus na kutengeneza serikali ya 2027 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. La muhimu, yes. La muhimu ni kwamba hatuna nafasi ya kujibizana na some people ambao wanataka kutudrag katika mess ambao wao ndio waliongoza. Kile ambacho sisi tunataka kuwa dragged into ni how are we going to rescue this country from harsh economic times ambazo that has been caused by this current regime. We want to talk about costs of school fees. We want to hear 100% transition. We want to hear electricity. We want to hear water supply adequate to our people. Hatutaki kusikia sijui nani tunajua hata wale walikula pesa za agent. Sisi haja yetu ni kuhakikisha tunataka kukomboa hii nchi, na ndio maana tumeweka Rais Mheshimiwa Matiang'i kama the fixer ambaye atakuja kuokoa hii nchi kutokana na haya mambo. Nyinyi ambao mnaumia hasa hii kwa maneno ya school fees, Uhuru amewapatia nafasi ya kuchagua mmoja ambaye anajua maneno ya shule. Nyinyi ambao mko na shida ya hospitali, Uhuru amewaproposia mmoja ambaye anajua atakuwa in charge na ataleta the right people to run the Ministry of Health and other ministries in this country. Nakuru County, we are not at war, we are not in any competition. This is the official Jubilee Nakuru regional and county headquarter. Ofisi ambazo zinafunguliwa ni nyingi na tunazidi na mtazidi kuona ofisi nyingi zikifunguliwa because we have very many types of aspirants. Kuna wale ambao wana aspire kusimamia chama, kuna wale ambao wana aspire kuvie for various positions. Kuna mtu ambaye anasikia angepata nafasi, angependa kusimama na chama cha Jubilee katika nafasi fulani. So lakini the official office ambayo imefanya mkataba kati ya lease, from the lease from recognition ni hii, lakini hatujafungua rasmi. Siku ya kukuja kufungua inakuja mwezi huu wa pili, ambapo our presidential candidate Mheshimiwa Matiang'i na Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa, the entire NEC members will come and open this office officially. We were just coming here today to Applause and applaud the national government, no, the national office for what they have done, the readjustment and restructuring that they have done. We only want to show them as a region and as a county, we are here in their support. Yes, we also have aspirants here, and I can assure you, we have over 160 aspirants of various positions, and wale ambao tumeweza kufika hapa, baadhi yao wako hapa. Like I also have women rep aspirant mmoja. We have over 4 of them who are vying, but she's the one who is also here. They know, as per the assurance of our party leader, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, this, we are not going to repeat the mistake. Kosa si kosa, kurudia kosa ni nini? Ndio kosa. Hatuna favorism katika nomination. Mwenyewe Uhuru will also take charge kuhakikisha kuko na free and fair nominations. Nominations zitaamuliwa kule mashinani na wananchi wakikuamua, sisi kama chama kazi yetu itakuwa ya kuku facilitate tuhakikishe umewin katika general election. So we are not at war with anyone. We are actually calling for more offices to be opened. Actually, anyone here is free to open an office as far as any aspirant of any position, because as far as I know is, as the Secretary General wa county, we are encouraging even more because they are all speaking about progress and growth of Jubilee Party.
Kwa majina yangu mimi naitwa Muindi wa Molo, na mimi yale nitasema kwa hii mabadiliko ilifanyika, kama sisi wana Jubilee wengi hatukuwa tumetarajia, lakini tunaunga Uhuru Muigai Kenyatta na Matiang'i ile mabadiliko walifanya, tunawaunga 100 kwa 100. Shauri mkubwa wetu akisema twende hivi ndio tutaenda, na mahali Kioni yaliwekwa sio pabaya. Shauri ni deputy. Vile mimi nitasema chama ya Jubilee ndio inatoa rais wa Jamhuri ya Kenya. Shauri Jubilee tunajua Matiang'i atashinda usubuhi saa 2. Na mimi kama Muindi wa Molo ninajua vile mimi ninasema kwa uhakika Jubilee itashinda. Shauri barasi ni mbili, ni Matiang'i na UDA tu, lakini UDA lazima tutawaangusha. Na watu ya Jubilee tushikane pamoja, tujenge chama ya Jubilee. Shauri chama ya Jubilee ndio mama, ndio baba, na chama ya Jubilee haina ukabila. Chama ya Jubilee sio hurubaro, ni chama ambaye imepitisha rais wa Jamhuri wa Kenya miaka 10. Kwa hivyo tungesema hivi, watu ya Jubilee tushikane pamoja. Jubilee, Jubilee, tushikane pamoja, na tunatarajia Matiang'i atafanya kampeni mzuri ili tuweze kupenya, na sisi mashinani tusaidie Matiang'i. Kwa maoni yangu kuna kitu ambaye nitawaambia. Unajua, mtu akishindwa kuongea hakuna kitu hawezi ongea. Hawa wanasema ati Uhuru Kenyatta alichangia Raila kuanguka. Raila hajawahi kupata kura kwa mlima, na Raila alipata kura nyingi sana kwa mlima. Kama angekuwa amechangia, Raila angepata kitu? Hangepata. Wale watu ni pang'ang'a, na hii ile kitu wanafanya ni kuharibia Uhuru ndio waweze kupenya kwa UDA. Lakini kuna kitu nitasema kimoja. Hata hawa wanapiga pang'ang'a wakisema ati Uhuru Muigai Kenyatta alichangia kwa kuanguka kwa Raila Amolo Odinga. Mimi wacha niwahakikishie leo, mpaka ODM itakuwa pamoja na Jubilee. Na vile mnaona Kenya mzima Hata Mount Kenya kutakuwa red mtupu. Picha itakuwa ya Matiang'i na mwenye anagombea, hakutakuwa picha ingine. Kwa hivyo nitasema asantini watu ya Jubilee, tushikane, tuwe pamoja na tuwe kitu kimoja. Jubilee, Jubilee. Sisi kuna kitu kidogo nitagusia. Nitamaliza tu, gojea. Iko kitu ya muhimu sikugusa, na hiyo ndiyo muhimu. Sisi tunajua Matiang'i akichukua kiti hakuna mtoto atalipa shule, shule itakuwa ya bure. Tunajua hospitali itakuwa ya bure. Matiang'i ni mtu ambaye alipatiwa hiyo idara zote na akakuwa mbele. Kwa hivyo ni kusema Matiang'i apewe nini? Apewe uongozi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, kwa majina naitwa Jane Wangechi na mimi nataka kusimama kiti cha wamama Nakuru County 2027, na sasa hapa tuko katika Jubilee Party Regional and Nakuru County Headquarters. Tuko na shukrani sana kwa kiongozi wetu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta kwa mambo ambayo alifanya siku ya jana. Kulikuwa na ile mabadiliko ilifanyika na appointments ndio tuweze kufanya chama chetu kiendelee vizuri na tuweze kufanya kazi. Sisi kama vile tuko Jubilee tuna uhakika kabisa tukiweza kushika serikali kulingana mwaka wa 2027, kulingana na ile mipango iko, tutaweza kurudisha nchi yetu mahali ilikuwa, kwa sababu tumeona kutoka uongozi uingie upya kumekuwa na mambo mengi sana yameanguka. Kuna mambo mengi sana yalibomolewa kutoka hekta ya elimu hata hospitali, mambo mengi ambayo yanaendelea hayafai. Sasa tunajivunia sana kuwa Jubilee na tunajua kwa sababu tuko na mpango mwema, tutashika serikali na tutaendelea vizuri. Muhimu tena ni kwamba tuko na candidate ambaye tunamuita Mr. Fix. Huyu mzee ni mzee ambaye alifanya kazi sana, Fred Okengo Matiang'i. Tuko na uhakika akikuja tutaweza kufanya kazi naye vizuri sana. Tunashukuru na tuko tayari kuendelea mbele na tuko tayari kushikania na wananchi na tuweze kusonga mbele. Mungu awabariki.
Jubilee. Jubilee. Sawa. Naitwa Wakili Kwach. I'm aspiring for Member of Parliament Nakuru East and the big party called Jubilee. So mimi kama mmoja wa aspirants, mengi sitasema, nasema machache. Mengi inakuja kulingana na kazi ambayo tuliona ilitendeka ya kwanza when our party leader was in the power, that is Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, and the people he worked close with, who actually delivered like none other than our presidential candidate, Dr. Fred Matiang'i. What I will add, tuko wengi, siko peke yangu, lakini tukienda kwa uchaguzi ya yenye inayokuja kutenga ni nani atagombea hicho kiti cha ubunge, I only pray for integrity, constitutionalism, and the rule of law. When I talk about the rule of law, all of us here, we know that Kenya, the way it is going, it's like we don't have the rule of law. We don't have the integrity of the constitution. And we want to demonstrate that before even we go to our next general election. So as a party, we believe in integrity, constitutionalism, and the rule of law.
Kwa majina naitwa Eunice Njeri. I am an aspirant Bahati constituency, Nakuru County. Niko hapa na nimejoin wana Jubilee wenzangu hapa nyuma ya kusherehekea yale mabadiliko tumeona kwa chama. Tumekuwa tukitafuta chama na ni kweli ni mingi na labda tutaona zingine mingi, lakini ni vizuri kusimama na chama ambacho kimejaribiwa na tumeona ya kwamba mwelekeo ambayo ama ile fruits tulipata from the Jubilee leadership was very good for us as a people in this country. And I want to celebrate the Promotion of the deputy leader Jeremiah Kioni, and I also want to say that mimi kama an aspirant in Bahati, I will be championing for women leadership and for the youth of Bahati constituency to begin to take up registration of and join the Jubilee Party so that tufufue hii chama yetu, 'cause ni ukweli tunahitaji, there's a gap that is in the country right now at the moment, and we need competency, we need impact that is felt at the ground level. For now, that is all that I can say. Again, my name is Eunice Njeri, aspirant Bahati constituency 2027. Na wamama, karibuni kwenye chama ya Jubilee. Asante sana.
My name is Beth Wanjiku, aspirant Kiamaina Ward, for the MCA that is, and I'm happy to be here today. I am impressed by this party and those people that were saying ya kwamba Jubilee imekufa. Now you can see Jubilee haijakufa, haijawahi kufa, and we are happy here to celebrate the integrity of our leaders, especially Dr. Fred Matiang'i. When we see him as women, we know that our needs will be met. We are looking forward for him to come as a president and do away with the tokenism, especially in this county. Tumeteseka sana na tokenism ambayo haiendi kwa structures zenye zimewekwa na government. We are suffering as wananchi, hatuna mahospitali kwa hii county, na we are happy that we heard yesterday that there will be fair and nominations for everybody. Thank you so much, and we are looking forward to your leadership. Thank you.
Kwa majina naitwa Tom Kirubi, incoming MCA Biashara Ward, and this is a great day to have a party of choice. Jubilee is a party of choice by example. Tumeona kwamba even the restructuring of the leadership, hii ni chama ya kabila zote. This is what attracted me to vie with the Jubilee Party. Wewe mwenye uko hapo unaangalia chama ya makabila, hii yetu haina ukabila. This is a party to fix the things. Fix the things of the county, fix the things of the nation. Tom Kirubi, Biashara Ward, Nakuru. Thank you.